Naomba nikuletee ramani hii hapa ambayo ina chumba kimoja ndani, ni cha kawaida, lakini pia kuna sebule, jiko pamoja na choo cha public. Hii ramani bana ina upana wa mita 7.9 na urefu wa mita 7.9. Ni pichi naweza kusema hivyo kwa maana ina kona kona. Sawa, lakini pia ili jengo kama utahitaji ikiwa na mpangilio tofauti na hii pia inawezekana, japo ramani huwa tunaandaa kulingana na mahitaji ya mteja. Unaweza ukatupatia mahitaji yako, lakini vile vile unavyotaka ndivyo ambavyo sisi tutakavyokuja kukutengenezea. Hii ramani ilikuwa inaandaliwa kwa mahitaji au kwa masharti maalum, kwa maana ya kwamba ramani kwanza inatakiwa kuwa na choo cha public, ili hata kama kutakuwa kuna mtu amekuja kukutembelea basi asipate kuhangaika. Sawa, na yote yakazingatiwa, kwa sababu unaweza kuona kwenye ramani, nafikiri mpangilio wake unaonekana hapo, choo cha public kipo. Lakini pia hii ramani ilikuwa na mazingatio mengine kwamba jiko liwepo ndani, lakini karamani katengeneze kona kona zitakazofanya kajengo kaweze kuonekana vizuri. Ya, hilo nalo limezingatiwa. Jambo la tatu, jengo lisionekane kubwa sana, lakini ndani liwe na vyumba au mpangilio ambao una nafasi ya kutosha. Hilo nalo pia limewezekana. Na kama utatumia tofali za blocks, hapa zitatumika jumla ya tofali za blocks 1000 ya kutokana na ukubwa na saizi ya jengo kwa ujumla. Lakini kwenye upande wa bati ni 35 za futi 10 ikiwa na jumla ya mbao za kenchi 60. Of course hili jengo ni nzuri sana, na wale ambao mnatamani kupata ramani au kutazama ramani zetu kupitia WhatsApp, mambo ni rahisi sana. Cha kufanya ni hivi, kwenye video hii chini hapa upande wa kulia kuna namba ya simu nitakutajia, ni 0758260690. Namba hii inapatikana WhatsApp. Cha kufanya ni hivi, tuma message WhatsApp kwenye namba hii, andika neno niunge. Message hiyo ije kupitia WhatsApp. Itakapokuja kupitia WhatsApp itakuwa rahisi sisi kukutumia link, ambapo kupitia link hiyo itakusaidia wewe kujiunga moja na chaneli yetu of course, na utakuwa ukiendelea kutazama ramani hizo kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii. Hili nilo linafanya urahisi pia, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikiwaambia watu kutazama ramani au kufuatilia ramani za nyumba sio lazima ufanye hivyo ukiwa unahitaji kujenga leo au kesho. Hapana, una uwezo wa kufanya hivyo pale tu utakapohisi baadaye unaweza ukawa na malengo ya kufanya hivyo, kwa maana ya kufanya ujenzi, na hili litakuongezea uwezo, litakuongezea maarifa zaidi, na itakufanya siku ambapo utakuwa tayari sasa upo rasmi umejipanga na unataka kuanza ujenzi, inakurahisishia vitu vingi sana, na muda huo utakuwa unajua ni aina gani ya ramani itakufaa, ni aina gani ya ramani utumie, ramani ipi itakuwa ni nzuri kulingana na mapendekezo yako. Na yote hayo huwezi kujua kama ufuatilii ramani za nyumba, na ndio maana mara nyingi nimekuwa nikiwaambia hakikisha umetufollow mitandao ya kijamii, content za ramani zisikupite, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Cha juu sana.